Mazingira fulani ya Tosamaganga ambayo kuna vidaraja daraja vya koloni, sijui vya wakoloni hivi, sielewi. Kituo cha nini?
Cha Bikira Maria.
Kituo cha Bikira Maria kile.
Unaona?
Kwani wewe ni mwenyeji wa huku?
Mimi si Mroma.
Ah, hilo naelewa elewa. Niko na Tina. Tina, mambo?
Poa, vipi?
Mzima?
Mimi mzima.
Yes, leo nimetembelea Tosamaganga. Tosamaganga ni moja kati ya high school ambazo ni kubwa sana, ziko huku Iringa na zina historia kubwa kabisa hapa. Kule nimetoka moja kati ya vijiji ambao vipo hapa, kijiji cha Tosamaganga. Lakini ni swali ambayo nimejiuliza na nimeuliza wakazi wa hapa ni kwamba Tosamaganga lina maana gani na chimbuko lake ni nini? Mwenyekiti amezungumzia kwamba Tosamaganga ni nini na pia wazee wa hapa wanazungumzia Tosamaganga ni nini.
Kwa jina naitwa Josephat Ludege, mwenyekiti wa kitongoji Tosamaganga. Neno Tosamaganga lilianza enzi hizo, enzi za Mkwawa. Kulikuwa kuna eneo fulani ambalo walikuwa wanaamini kwamba unapoenda ukamuone Mkwawa aliko kule Kalenga kwenye ikulu yake, ilikuwa unapopita eneo hilo lazima uwe unachukua mawe na kutupia eneo, amini kwamba usipofanya hivyo unaweza ukapotea. Kwa hiyo basi ilipoendelea hivyo, imeendelea hivyo, basi ikaonekana sasa likawa jina Tosamaganga, Tosamaganga. Basi walipokuja au wenzetu wa Jerumani wakalitengeneza lile jina likawa Tosamaganga. Ndo tafsiri ya neno Tosamaganga.
Gaspar Francis Wahunga, naelewa kwamba mimi ni mkazi wa maeneo haya, naelewa kwamba Tosamaganga ilianza miaka mingi kabla hata wakoloni hawajafika, na baada ya kufika wakoloni basi wakaliunganisha jina likawa refu zaidi, na wenyeji tukakubaliana likawa tukawafuata wakoloni, na ndio jina hilo linalotumika mpaka hivi sasa.
Mwanzo liliitwaje?
Liliitwaje Tosamaganga, kifupi Tosamaganga.
Maana yake
Sasa wale wakarefusha, tuseme tamshi likarefuka Tosamaganga. Kumbe wakati huo watu walikuwa wanasema Tosamaganga.
ilikuwa na maana gani?
Ilikuwa na maana kwamba usipotupa jiwe sehemu ile pana mizimu, utapata madhara au unaweza kupotea. Ndio walivyokuwa naamini wakaaji wa sehemu hiyo.
Na nimekutana na wadau kibao, nimekutana na mwenyekiti. Mwenyekiti naye ameelezea kuhusiana na Tosamaganga kwamba ilianza lini, ilikuwaje. Nimetembelea majengo ya shule, so nimeenjoy vya kutosha na nimepata historia fupi na imenifanya nimekuwa amazing sana. Nimefurahi sana. So wanasema kwamba tembea uone, so na enjoy kutembea. I like so much. Mambo mazima? Nyie wanafunzi wa wapi? Tosamaganga au wapi? Haya. Mambo. Wewe unaitwa nani?
Jose.
Unasoma la ngapi?
La tatu.
Shule ya msingi wapi? Ah, na huku umekuja kufanya? Ah, tunaenda. Mambo. Unaitwa nani? Ah.
Nimerudi sasa kutoka Tosamaganga now back to town now. Vingi hapo vinaonekana, so nimeenjoy vya kutosha kutoka Tosamaganga na nimepata historia.